Uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirishia kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kumbuka bado tuko mbele ya Mfalme Agripa. Hii ni testimony Paul anapeana kuhusu kuokoka kwake. Mungu alimwambia inuka, ni mimi nimetoka mbele yako. Kwa hivyo kuokoka kwako lazima utagundua kwamba ni Yesu alikuja mbele ya I have come before you. Paulo alikuwa anaenda kuua Wakristo. Ni Yesu. Paulo angefika Damascus afanye ile ujinga alikuwa na plan kufanya. Ni Yesu alikuja. It is Christ who saves. Na akamwambia, I have my own purposes in saving you. Utagundua kwamba Mungu amekuokoa, na katika kukuokoa kwake si ati amekuokoa bure, amekuinclude katika plani yake. Na akamwambia plani yangu ya kukuokoa wewe ni hii, ndio ukuwe shahidi, ukuwe shahidi kwa the things, zile vitu zimekufanyikia, hiyo ni number one, na zile vitu ambazo zitakufanyikia. Yaani Yesu anamwambia venye nimekutokea hivi hapa leo, hapa sio mwisho, nitaendelea kutokelezea mbele yako. I will continue to reveal myself to you. Kwa hivyo hiyo ni kitu ingine. Ukiokoka, huyu Yesu hatokei mara moja, anakuja anaendelea kufanya nini? He continues to appear. You continue to meet with